Leo tuko hapa kuuzindua mfumo huu nikiwa na matumaini kwamba pengine hii itakuwa moja ya njia za kuwafikia walio wengi. Si rahisi kwa yoyote katika sisi watendaji wa serikali kusema kwamba utamfuata kila mtu alipo, lakini ni rahisi kutafuta njia ya wao kutufikia, moja ikiwa ni hii. Jambo lililonijia mara moja ni kwamba mbona walio wengi wale wa chini hawatumii mifumo hii ya kompyuta? Ndio tukatafuta njia ya wao sasa kupiga simu, lakini kuwe kuna njia ya kutuma SMS ambayo nadhani inashughulikiwa. Mwisho wa siku mtu iwe rahisi kufikisha malalamiko yake.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akizindua mfumo wa kumfikia malalamiko kutoka kwa mwananchi ujulikanao kama Sema na Rais Mwinyi, hafla iliyofanyika huko katika ukumbi wa hoteli ya Verde, ambapo viongozi mbalimbali walihudhuria akiwemo mke wa Rais Mama Mariam Mwinyi. Amesema kuwa hiyo ilikuwa katika azma yake na baada ya kuchaguliwa ameona ipo haja, kwani bado wapo wananchi ambao wanaeleza shida zao na kero zao.
Malalamiko yetu hatujui tuyapeleke wapi. Kwa hiyo wakaniomba, wakasema safari hii ukifanikiwa basi hakikisha unatafuta njia nzuri ya sisi kuweza kufikisha malalamiko yetu.
Amesema kuwa hiyo ilikuwa katika azma yake na baada ya kuchaguliwa ameona ipo haja, kwani bado wapo wananchi ambao wanaeleza shida zao na kero zao, hivyo akaona umuhimu wa kuzindua mfumo huo ambao ana matumaini makubwa njia hiyo itawafikia wananchi walio wengi.
Kwa hivyo leo tuko hapa kuuzindua mfumo huu nikiwa na matumaini kwamba pengine hii itakuwa moja ya njia za kuwafikia walio wengi.
Ameeleza kuwa hatua hiyo ni rahisi na itawasaidia wananchi wengi ambao watatumia njia tofauti kwa kutumia simu zao zikiwemo SMS, kupiga simu na kutumia tovuti maalum iliyowekwa. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa wale ambao hawatakuwa na jitihada, hatua za kuwawajibisha zitachukuliwa, kuwataka kila mtendaji wa taasisi yoyote ile ya serikali katika mfumo huo atajua kama anafuatiliwa.
Lakini vile vile wale ambao hawatakuwa na jitihada, basi itabidi tuchukue hatua za kuwawajibisha. Kwa hivyo ni mategemeo yangu kwamba kila mtendaji katika taasisi yoyote ya serikali kwa kutumia mfumo huu atajua kwamba sasa anafuatiliwa.
Amefahamisha kwamba malalamiko yatafanyiwa kazi na pale itakapoonekana kuna udhaifu kutoka kwa watendaji husika, hatua za makusudi zitachukuliwa. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi kwa vijana wa kampuni ya Rahisi ya Zanzibar ambao wametengeneza mfumo huo.
Kwa hivyo nasema asanteni sana, na nyinyi mna wajibu wa kutusaidia na mmetusaidia, mmefanya kazi nzuri. Asanteni sana.
Naye katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said amesema kuwa mfumo huo utasaidia kutatua changamoto za hapa nchini sambamba na kuwahamasisha watumishi wa umma kuweza kuwajibika.
Nimefurahi sana kwa sababu huu mfumo utasaidia katika kusaidia kuhamasisha watumishi wa umma waweze kuwajibika zaidi, utaongeza uwajibikaji.
Mkurugenzi wa kampuni ya Rahisi Abdulrahman Hassan amesema kuwa mfumo huo ni wa pekee hapa nchini na katika bara la Afrika ambao unaelezea kutekeleza ahadi za Rais Dr. Mwinyi.
Leo tumekusanyika hapa kuzindua mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ambao ni wa pekee hapa nchini na pengine barani Afrika.
Akitoa neno la shukrani, mbunge wa jimbo la Mpendae Taufik Salim Turki ametoa pongezi kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kusimamia uadilifu nchini.
Shukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kuhakikisha kuwa unataka kufanya uadilifu na chini kero zote ziweze kukubalika. Hii app au hili swala la kutoa malalamiko yalikuwepo, lakini utayari wa kuyapokea na kuyafanyia kazi hapo ndio ulikokosekana.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.